Bongo Trendy TV.
Kishindo tumekiona. Kwa nini ikawa safari labda?
Imekuwa safari kwa sababu ni safari yangu ya mziki, ni hatua yangu moja inaenda kwenye hatua nyingine. Na hiyo safari kwa sababu kwa nimekaa kwa muda mwingi sana kwenye mziki na sijafanya kazi karibia mwaka kama na miezi 6 hivi au 4 au 5, naenda kama hivyo. Ndio maana nikaamua kuita safari kwa sababu kwa nakuja sasa hivyo.
Sawa. Lisa mpya ambayo ni New Vision tulitoa nakumbuka mwaka jana tukatoa na bado sana, and of course ilikuwa ni ngoma ambazo zilifanya wonders kidogo, but tukakaa kimya muda mrefu kidogo tukaja safari. Huu kimya katika business hauoni kama kuna gap labda unakuwa unalimisi mashabiki zako wanalimisi ku download ngoma zako, ku stream, kukushindanisha, and of course maana mashabiki wana tabia kushindanisha watu zao.
Ni iko sawa, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navipanga. Inawezekana kama ulikuwa unafanya biashara, lakini kama kuna biashara ambayo unahisi soko lako haliko sawa, itabidi ujipange vizuri kuboresha ile sehemu ambayo unaifanya kazi kwa tofauti na watu wengine. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakifanya. Ndio maana nimekaa muda mwingi nifanye tofauti, nitizame wasanii wenzangu wanafanya nini na mimi nije tofauti na wao.
Sawa.
Yeah.
Kuna picha ulipost ilikuwa ni back in the days upo kwa Maniota, ukasema ile ndio siku ambayo Ali alikupeleka pale studio, akakwambia K, utakuwa katika record label yangu, utakuwa na kaka yako Ibis Keys and then utakuwa na ndugu zako akina Abdu Kiba, na ilikuwa ni ngoma ya Lisa nakumbuka ile kurekodi Lisa New Vision ya mpya. Ile safari 2015 mpaka hivi sasa kwako wewe ina namna gani? Yani unaweza kuelezea vipi ile safari?
Ni safari ambayo kuna mtu anaweza akakata tamaa, kuna wengine wasione kesho yao ipoje, kuna wengine kwa wanaweza wakahisi vitu vingi sana kwenye mioyo, sababu kuna muda unaweza kuwa moyo unaongea kwa mazuri au kwa mabaya, lakini kwa miaka hiyo yote mambo ambayo mzigo ambao mpaka nakwambia leo nina safari, ningekupa hata wewe usingeweza kuumiliki. Sana sana ungepungua, hata kucheka pia usingeweza kucheka.
Kuna mazito.
Kuna mazito ambayo yapo kwenye hiyo safari. Kuna unakutana na watu ambao wapo kwenye mziki na wengine hawapo kwenye mziki, watakwambia maneno tofauti. Kwa vile kila kitu ambacho unaweza ukakichukua ukakiweka kwenye kichwa chako ukakichuja, kizuri ukakaa nacho, kibaya ukakitoa, sijui umeelewa. Kwa vyote hivi vinatokea. Yes.
Sawa, tuseme yote sawa kwamba kuna mazuri ambayo uliyapitia, lakini pia kuna hadi ambazo ulizipitia. Sawa, K2ga, tumefika hivi sasa, lakini kuna zile story ambazo tunazisikia. K2ga ni first born wa Kings Music. Sema kama K2ga, ni maono ya mashabiki kama apewe priority kubwa sana na Alikiba. Ali anajaribu kumpush labda msanii mwingine, of course unajua mashabiki zako wanakuwa wakidoubt kwamba mbona kama tuone kupewa priority. Hebu to clear the air, kwa nini unafikiri mashabiki zako wanaona wewe upewe priority kubwa na Ali?
Hawaoni kama hivyo wanavyosema, lakini kwa nikizungumzia nataka nikwambie tu leo kwa hayagawi mapenzi yule jamaa kwa huyu au kwa huyu, hapana. Nahisi kuna vitu ambavyo vipo, kama kuna wasanii unahisi labda kuna mtu anapewa mapenzi zaidi, inawezekana kuna kitu, kuna labda kuna support ambayo anatakiwa apewe ili madi afike sehemu ambayo inastahili. Na sasa hivi ndo nimekuja ndugu yangu kwa hii safari yangu, utaona tu inshallah.
Sawa.
Yeah.
Tutegemee video kutoka hivi karibuni za safari.
Yes, natoka hivi karibuni.
Sawa.
Hatupoi. Yeah.
Sawa. Umesema kwamba Ali hagawi wala hagawi upendo wala hachagui kwa wasanii wake. Unafikiri zile romance za mashabiki zako tayari washaisi hivi? K inabidi wa prove wrong mashabiki zake bwana. Bwana Ali hagawi upendo. Hatujaona Ali hatukuona K2ga akipost kitu kama hicho kwa clear the air kwamba bwana Ali hagawi upendo. Mashabiki bado wanaendelea kudoubt, mbona unakaa kimya? And of course kuna comment baadhi ya watu sometimes wana doubt, mbona utoe ngoma, inakuwaje jamaa vipi? Hebu clear the air, waelimisha watu ambao bado wanaamini kwamba Ali anagawa upendo kwako.
Mimi naamini kwa mpaka leo hapa nipo. Maana kama kuna upendo unagewa sehemu nyingine, kwa macho yanaona, shanifahamu. Hata hisia pia zinaumiza muda mwingine. Nikopo nahisi nishaongea au nishaonekana. Yes. Mpaka leo nipo hapa na kuna wengine waliondoka, mimi bado nipo. Ni first born kama unavyosema. Yes.
Sawa. Kuna kitu pengine watu wanajaji Siku zote kwenye kundi kuna zile bond ambazo tumezijiwekea, and of course ulifanya kazi na watu ambao nowadays wako sehemu nyingine kabisa na wanafanya wonders kwa nafasi yao ambao wanao. Pengine watu wanataka kufahamu kuna chemistry yote mnayo ama kuna kitu chochote ambacho nakimiss kutoka kwa wale jamaa ambao pengine walitoka ambao ni Kili pamoja na Chidi?
Chemistry ipo, ni ile ya kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana nini kama hivyo, lakini kwa sasa hivi hakuna hiyo chemistry tena, kwa sababu kwa sipo nao tena kama mwanzo.
Isha kutokea sehemu labda mkakutana and then mkagana zile salamu, hi mwana inakuaje, mkashare baadhi ya ideas, bwana kuna kitu na hiki, akakusikisha ngoma, labda kushare ideas, labda kukutana kokote kule.
Hatujawahi kukutana kabisa.
Kabisa.
Hatujawahi kukutana, ila kuna kama Kili na chat naye, naongea naye.
Okay.
Yes.
Sawa. Sometimes waga mnashare labda ideas kwenye kama zamani labda vile bwana nowadays muziki umeenda hivi na hivi.
Hapana. Hakuna hicho kitu sasa hivi.
So nowadays unaishi nao kivipi? Unaishi nao kiakili ama unaishi nao kama wa zamani?
Sio kama zamani wala sio kiakili, yani hatupo kabisa kama vile zamani tulikuwa tunavyoishi. Yeah.
Sawa. Ikitokea kuna deal hapa limewekwa lefu, sizitaji lebo za bongo. Let's say kuna record label kutoka nje za international zinataka kukusaini K-Tuga. Wameweka pesa, wamesema kwamba wewe ni first born wa King Music. Muziki umekuwa biashara nowadays. Vipi tunasaini biashara kutoka kwa Ali?
Hiyo ni biashara, itakaa management itapanga nini ambacho cha kufanya. Maana hata Messi alitengenezwa Barcelona, lakini leo unamuona kuwa Messi watu walikuwa wanajua hawezi kutoka pale Barcelona, lakini katoka sasa hivi yupo sehemu nyingine. Yeah.
Sawa. K-Tuga, una miss kufanya international collaboration na wasanii mbalimbali? Maana tumeona ulifanya collaboration nakumbuka na Muomani mmoja, ngoma inaitwa Jidai, Njidai, jina la Kiarabu, eh? Niko right eh? Okay, sawa.
Yeah.
Ilikuwa ni international collaboration yako moja, lakini hatujamwona K-Tuga akifanya collaboration na wasanii wengine hata hapa ndani. K-Tuga ni yeye peke yake, K-Tuga ni yeye na wasanii wa Kings Music. The reason why K-Tuga labda afanyi kazi na wasanii wengine, na ndio maana linazaliwa jawabu kwamba K-Tuga pengine apewe priority kubwa kwa sababu anafanyi collaboration na wasanii wengine. Wakiangalia Chidi alishafanya kazi labda na Marioo, why K-Tuga afanye international collaboration na watu wengine?
Nitafanya na zipo, ila muda ukifika zitatoka. Ila nitaka nifanye kitu kimoja ambacho kipo kwa nisifanye collab kwa kaonekana kwa collab labda ndo zinanibeba mimi. Ushanifahamu? Nataka nifanye kitu ambacho naamini kwa Watanzania kwanza niwaaminishe nini natakiwa kifanye. Ushanifahamu? Ili kwa paka kesho nikisema na collab na msanii fulani wajue kuna chimbika humo ndani. Yes.
Unafahamu kwamba ni kipenzi cha mshabiki wa Alikiba?
Nafahamu.
Of course. Sawa. Alikiba sometimes bosi wako anaingia katika mabifu mbalimbali, vitu ambavyo anaandaliwa. Hatujawahi kumwona K-Tuga akizungumzia vyovyote vile, lakini tumeona baadhi ya wasanii mbalimbali duniani wakikingia vifua mabosi zao, lakini pia wakiweza kuwatetea kwa front mabosi zao. Lakini tumeona K-Tuga akiwa front kwa bosi yake. And of course tumeona Ali hapa kati anaingia katika skendo mbili tatu. The reason why K anakaa peke yake kimya, hapendi kumwekea bosi wake kifua mbele.
Inategemea na kuna tatizo gani ambalo linalotokea. Kama kuna tatizo ambalo linatokea, kuna matatizo mengine ambayo naweza kuwa nimelikuta sana sana, unakuta beef, unakuta tatizo la kifamilia, wewe umezaliwa na umelikuta hilo tatizo. Ukianza kuliingilia utaonekana kwa akili zako sio nzuri. Sasa utakwambia huyu mtoto mdogo unaingilia vitu vingine havikuhusu. Kwa hiyo huwa mwenyewe anatuambia hivyo, kuna mambo mengine ambayo yanamhusu yeye, yabaki kama yeye, mimi nifanye kazi ambazo zinazonihusu. Yes.
So kwa maana hiyo Ali hataki yani Ali kivyovyote vile hataki uingilie bifu lake.
Sidhani kama kutakuwa kuna bifu na watu, ila nahisi kwa hakuna bifu lolote ambalo lipo. Ila kama likitokea sitaweza hata ruhusu mimi niingie kwenye mabifu yanayotokea kwake.
So kwa hiyo unavyofahamu kwamba Alikiba hana bifu na msanii yoyote vile.
Kwangu mimi najua hana bifu na msanii yoyote kabisa.
Sawa. Ukitoa albamu ya Kings ambayo ya Ali ambayo the only one king, ambapo kuna story nyingi watu wanadai kwamba kuna ngoma K kapita nyingi sana, and that's why katika ngoma ya Uchu wakati inaplayiwa pale kwenye listening party K-Tuga hisia zilimpata, and of course K-Tuga pengine watu wanadai kwamba amechangia ngoma kwenda viral, of course clip yake ilikuwa inatembea. Kuna ukweli wote kwenye ile ngoma ya Uchu kama umeandika wewe?
Hapana, sina ukweli wote.
Serious, watu wanadai hivyo na wanasema lisemalo lipo bwana K.
Watu wanadai mimi ndio mhusika, nimekwambia hapana.
Okay.
Hakuna mahusiano, sijafanya chochote mle ndani.
Kwenye album ya Alikiba hujafanya chochote?
Chochote sijafanya.
Nikikwambia nikitoa albamu ya Alikiba nowadays, kwa sababu ni boss wako, Nikwambia unitajie albamu yako bora, and of course wewe ni msanii na kuna baadhi ya vitu unajifunza kutoka kwa wasanii ambao pengine hawako sawa na Alikiba ama hawako sawa na Kings Music. Ukitoa albamu ya Alikiba, albamu ipi bora kwako K?
Sijapata kuzisikiliza kwa undani zaidi nyingine. Ila hesabu ya Alikiba nilisikiliza sana. Kwa siwezi kunili, labda hiyo unanipa changamoto ya kusikiliza albamu, kila albamu nyimbo moja baada ya moja. Alafu ndo nitakwambia ipi ni bora.
Sawa. Ali sio mtu wa kuvaa cheni, mtu wa show off, and that's why K2ga amekopi tabia hiyo. Wamekopi tabia labda kwa Ali kutokuwa na show off hivi na vile.
Show off kivipi?
Yaani kwamba let's say kama cheni ambayo umeivaa hapa kuitaja bei and of course endorsement zako, magari ambayo unatumia. Hatujamwona K2ga akifanya hivyo, na nowadays imekuwa kama ni miongoni mwa sehemu ya branding ya msanii kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo yeye anavyo. Kwa K hii imekaaje kwamba hauna haja ya kuonyesha vitu ambavyo unavyo pengine?
Ngoja nionyeshe mziki wangu kwanza. Mziki wangu ndo utaonyesha vitu vingine. Ngoja kwanza nionyeshe mziki wangu afu nijue nafanyaje. Lakini kwa nikishaonyesha mziki wangu ukishakuwa sana, ndio vitu vingine naweza nikavionyesha. Kuna watu wengine wanaweza kaonyesha vitu lakini kwenye mziki wenyewe uliofanya kwa wajulikane wao hawafanyi vizuri. Yes, kwa acha mimi nikalie kwanza huko. Baadaye vitajulikana tu.
Exclusive Bongo Trendy TV.